To mitigate climate change challenges, the University of Eldoret Soil Science Department has teamed up with local farmers in West Pokot County to provide solutions aimed at healing their land and stunning it back to productivity. A section of residents have now ventured into agropastoralism to eke a living. Elvis Kosgei with that story.
Illegal human activities in the county of West Pokot, such as charcoal burning, wanton cutting of trees, overgrazing, and unsustainable sand harvesting practices have caused massive land degradation, leaving deep gullies that cannot sustain agricultural activities. The project dubbed Drylands Farmer Research Network is a farmer-led initiative operating in Chepareria Ward in the county of West Pokot, with farmers forming merry-go-round groups that construct terraces, among other measures, to rehabilitate the land.
Tukaona hata maji running water yenye inaenda kwa mtoni, shamba yetu ika reduce hiyo maji. Tukaona hata mahindi yetu iko sawa.
Si inchi si ukame. Hii ubonge yetu ni iko na ukame. So tunataka tuponue watu wetu, tulete vita ambayo inakuja karibu karibu, ambayo tunapata pesa kwa haraka haraka. Tunauza maziwa, tunauza mayai, tunauza mahindi, tunauza toboni, tunauza vitu vitu, si ng'ombe ya kufukusana mpaka huko, inaleta shida nyingine.
Farmers have since embraced a number of agronomic activities in a bid to boost food security.
Maji imeanza kuchipuka, na hii inamaanisha zile harakati ambazo tumekuwa nazo hapa za kuwekeza katika ditches ama katika terraces, fanya juu fanya chini katika hii maeneo imefaulu, na wakulima wako na mtazamio mkubwa kwa kuimarisha mazingira ya hapa, ukiangazia kwa maneno ya kuhifadhi mbegu za mahindi, mbegu za maharagwe, vile vile kwa matunda.
Such initiatives of soil conservation and rehabilitations have been touted to play a great role towards food security.
Matatizo ya soil erosion, mmomonyoko wa udongo kwa muda.
Mara ya kwanza tulikuwa tunategemea wazee sana, lakini saa hizi Mungu ametusaidia kwa sababu ya hiyo mbegu ambayo tulipewa. Tunaweza uza tununue vitu vingine, tununulie watoto hata na vitu ambavyo tulikuwa tunapata mara ya kwanza.
Elvis Kosgei, KTN News, West Pokot County.
Well, thank you, Elvis Kosgei. That story from West Pokot County.